Sasa tuko kwenye Hot Talk na kama tulivyokuambia awali tuko na mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi. Profesa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu, karibu sana.
Karibu sana Prof.
Hongereni sana kwa juhudi mbalimbali ambazo mmekuwa mkizifanya kwenye afya, lakini pongezi zaidi kwenye juzi nimepata kuona mmezindua kamati maalum ya kuhakikisha kwamba wanadili na magonjwa ya kuambukiza.
Mm. Mm.
Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanajali afya za Watanzania lakini wafanyakazi.
Mm.
Hongera sana.
Asante sana Dada Show.
Hongera sana.
Mm. Asante sana. Mm.
Na kama tulivyokuambia awali, leo tutazungumza hasa mfumo wa maisha na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza yakiwa yameongezeka zaidi.
Mm.
Profesa, tumepata taarifa ya kwamba magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza kati ya vifo vinavyotokea 71% inatokana na magonjwa haya.
Mm.
Hali ikoje?
Asante sana Dada Show. Kwanza shukrani zangu sana kwa kanisa la KKKT kunipa nafasi kuja hapa leo asubuhi katika hii Afya Kona, na mimi au sisi kama Muhimbili kuja kuchangia kidogo katika mazungumzo haya ya afya. Sasa tukija kwenye swali lako la msingi kwamba nini kimetokea katika hii miaka 20 iliyopita, ni kweli matatizo ya magonjwa yasiyokuambukiza yamechukua nafasi kubwa ukilinganisha na miaka ya huko nyuma ambapo changamoto kubwa ilikuwa kwenye nchi zetu hizi zinazoendelea kama Tanzania, ilikuwa ni malaria, typhoid, kipindupindu, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kuharisha. Lakini bahati mbaya na sisi tumeingia kwenye kundi kubwa hilo la dunia la magonjwa yasiyokuambukiza. Na hapa tunapozungumzia magonjwa yasiyokuambukiza tunaongelea magonjwa ya moyo ambayo yanaua karibu watu milioni 19 kila mwaka duniani. Unaongelea magonjwa ya kisukari yanaua karibu milioni 6. Unaongelea magonjwa ya akili, dementia na mengine watu wanapoteza kumbukumbu. Unaongelea magonjwa ya kiharusi karibu milioni 5 ya watu. Kwa hiyo ukitizama, ukijumlisha yote ni karibu watu milioni 35 tunawapoteza kila mwaka kwa haya magonjwa matano tu. Sasa sio kitu ambacho kinaweza kuchukuliwa kirahisi sana, kwa sababu nikirudi nyuma kidogo Ndasho, nafikiri hamna mtu duniani asiyekumbuka janga kubwa lililotokea miaka miwili iliyopita la COVID-19, uviko 19. Na huwezi kuzungumzia afya sasa hivi bila kuzungumzia uviko 19. Sasa mimi naomba nikumbushie kitu kimoja kwa watu wote. Ilipoanza COVID mwishoni mwa mwaka 2019 ile Disemba, mpaka tulipokuja kuingia mwaka wa 20, Afrika ilikuwa ndo continent ya mwisho kuja kupata COVID.
Ndio.
Yeah.
Ilianzia Europe, ikaja Marekani, China, huko Asia na kila kitu. Lakini tutizame nini kilichotokea Italy na Spain kipindi kile na Uingereza na nchi zingine za Europe. Ripoti zote ukizisoma, 99% ya watu waliofariki hawakufariki, walifariki watu waliokuwa na tatizo lingine. Umepata COVID, ulikuwa na shinikizo la damu. Ulipata COVID, ulikuwa na kisukari. Umepata COVID, ulikuwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo ile 99% ya watu waliofariki COVID ilivyoanza ni hawa kwa kitaalamu tunaita walikuwa na other comorbid diseases, yani walikuwa na magonjwa mengine yasiyokuambukiza. Inakupa message gani hapo? Inakupa message moja tu kubwa, kwamba haya magonjwa yasiyokuambukiza yanapunguza kinga yako ya mwili. Kwa linapotokea janga, na niseme tu Kwamba COVID sio janga la mwisho duniani.
Yatakuja majanga mengine.
Yatakuja mengine. Kwa sababu ukitizama kisayansi, na labda kwa watu wote wanaotizama, sio wana diocese tu ya Dar es Salaam na Pwani wa KKKT, lakini mtu yote anayetizama, magonjwa ya hivi virusi, whether ni Ebola, whether ni Marburg ambayo tuko kwa jirani zetu hapo Rwanda sasa hivi, COVID, yana mahusiano na wanyama.
Okay.
Ni virusi ambavyo sasa ukitizama miaka hii ya karibuni hapa, whether ni maabara au ni kwenye makazi, maingiliano kati ya binadamu na nani yamekuwa makubwa sana.
Wewe unataka kwa wanyama. Kivipi?
Either tunaenda kuishi kwenye maeneo yao au kwenye maabara sisi tunapofanya science, kwa sababu kama COVID wote nafikiri tulisikia hapa ilipoanzia ni kwenye maabara ya Wuhan, China, kwenye experiment, kwa sababu sisi kwenye science experiment kubwa tunafanya na wanyama, whether tunataka kutengeneza dawa, tunataka kutengeneza chanjo, unaanzia na wanyama maabara, unawajaribisha wanyama wadogo wadogo, then unaenda kwa wanyama wakubwa, whether ni mbwa, sokwe, then baadaye kisha kaa sawa sawa ndo unaenda kwa binadamu.
Maabara.
Kwa maingiliano yamekuwa makubwa sana. Kwa nacho kiona kwamba as a scientist kwamba itakuja janga lingine, sisemi kesho, kesho kutwa, baada ya miaka 10, lakini kubwa narudi kule kule tu kwamba afya zetu inapotokea hili janga ni kwamba lazima tuwe na afya ambazo ziko imara. Na ziko imara vipi? Ni kujikinga na haya magonjwa sio kuambukiza. Nitatoa mfano mmoja tu. Tuchukue kisukari. Kisukari, dada Show, hakisababishwi na bakteria, hakisababishwi na virusi, hakisababishwi na fungus, hakisababishwi na protozoa. Na naongelea kisukari type 2. Ile type 1 sawa, ile aina ya kwanza umezaliwa nacho, kongosho alitoa insulin. Lakini type 2 ni staili yako ya maisha.
Staili ya maisha. Na mara nyingi Profesa, umekuwa ukizungumza habari ya staili ya maisha. Na tunapata mkanganyiko, tumewaza tu staili ya maisha ni kula, nifanye mazoezi. Kama nikila vizuri na nikifanya mazoezi, bado staili ya maisha inahusikaje hapa?
Dada Show, naomba ni kujibu kwa hivi, na hasa hapa niko kwenye television ya Imani ya Mungu. Wewe, mimi na wanaotutizama, moja ya dua ninazosikia, either nimefungua television dua za wachungaji wetu, au nimefungua television dua za mashehe na kadhalika, kwamba nawaombea waumini wangu na najiombea mimi mwenyewe maisha marefu. Sasa ni dua nzuri sana na tunatakiwa kuisikiliza na tunatakiwa kusema amin. Lakini rai yangu, mtu yoyote anayeomba kuishi maisha marefu ambaye ni lifespan kwa kitaalamu, kama hakufikiria health span, yani kama hakufikiria mimi naomba maisha marefu, Mungu atasikia dua zetu, atakupa miaka 90, atakupa miaka 80. Lakini hili sasa la Mungu, jukumu lako dada Show na kaka Meshaki ni kwamba natakaje kuishi miaka 10, miaka 15 ya mwisho ya maisha yangu. Sasa ukiachia uzito uende juu, ukiachia nguvu zako za misuli ziende chini, hiyo miaka 10 ya mwisho mimi nataka niishi niweze kufanya vitu vile ambavyo let's say nimefika miaka 90 niweze kuishi kama vile mtu mwenye miaka 70 au kama vile mtu mwenye miaka 60. Na nitafikaje huko sasa? Nitafika huko, huwa siku zote nasema milo yetu lazima iwe plant based. Plant based maana yake ni kwamba mboga za majani, matunda lazima yawe kwa wingi kila siku.
Kwa sababu mimi naomba kabla sijaendelea nitawauliza Mr. Meshak hapa na wewe dada Show.
Naam.
Wewe nijibu maswali manne tu. Wiki hii iliyopita, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili iliyopita, na tuko kwenye chombo cha dini, kwa hiyo jijibu na wale wanaotutizama kila mtu ajijibu huko.
Ndio.
Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kila siku lini umekunywa maji lita 1 mpaka lita 1.5 kila siku? Jijibu we mwenyewe tu. Lini kutoka Jumatatu mpaka Jumapili kila siku katika mlo wako wa mchana na jioni kulikuwa na mboga za majani na matunda? Lini kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili kila siku ya Mungu umefanya mazoezi sio chini ya dakika 30 kila siku? Lini katika wiki iliyopita kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili umeweza kulala sawasawa kati ya masaa 6 mpaka 8 kila siku? Na la mwisho kabisa, kama yote umejibu, yote nimefanya, jiulize tu, toka lini umekuwa na tatizo la kutokusema ukweli? Kwa nini nimeuliza hayo maswali? Kwa sababu mimi kama namuomba Mungu niwe na maisha marefu,
Ndio.
Ndio.
hivi vitu lazima nijitayarishe, kwa sababu yeye atakupa maisha marefu. Wewe sasa jukumu lako kuangalia afya yako,
Prof.
Kula vizuri, yani kula mlo sahihi, maji, mazoezi
kula mlo sahihi
Mazoezi na kulala muda
na kulala muda wa kutosha.
wa kutosha unaotakiwa.
unaotakiwa.
Na lingine ambalo sikuliulizia hapo ni stress, msongo wa mawazo. Nilikuwa naongea na baba mchungaji hapo kwamba nilipokuwa najitayarisha na hichi kipindi, nilikuja kugundua kwamba kwenye Biblia neno kwamba msamehe mtu limeandikwa mara 365.
360.
Sisi hatusamehe. Mtu kanifanyia kitu miaka miwili mitatu iliyopita, bado ninacho mpaka leo. Tatizo lake kidaktari, mimi kama daktari, ukikaa na hilo kitu linakusononesha mwili, unatoa homoni inaitwa cortisol. Cortisol inabana mishipa. Ikibana mishipa utapata shinikizo la damu. Kwa tunarudi kule kwenye mtindo wa maisha.
Stress.
Dada Show, mara ngapi umesamehe watu waliokukosea?
Najitahidi.
Unajitahidi eh?
Najitahidi na tunasema kwa neema ya Mungu, kwa sababu kusamehe pia. Lakini dokta, ukizungumza habari ya kusamehe pia, maisha yamekuwa tunasema na msongo mwingi, hali ya uchumi sio nzuri, mambo yani ukiangalia, ukiniambia nikae bila stress, nashindwa kuelewa.
Sisemi ukae bila stress, haiwezekani kuishi bila stress. Lakini tatizo una manage hizo stress namna gani? Hilo ndo muhimu sana.
Una manage stress namna gani?
Una manage stress namna gani? Una react na kitu namna gani? Nitatoa mfano ambao ni huwa napenda kurahisisha vitu. Mimi nikiendesha gari, daladala au bajaji au bodaboda ikinikata, mimi na option mbili.
Boda boda.
Moja, kufungua dirisha na kuanza kumkaripia au kwa kutumia lugha ya maneno machafu yule driver wa daladala. Sasa ukimpeleka huko naye atakujibu. Lakini option yangu ingine ingeweza kuwa kwamba bodaboda imenikata, nikasema bodaboda hao ndio kawaida yao,
Ukiwa peke yako.
nikiwa peke yangu. Sasa chukulia hao madereva wawili, nani atakuwa kwenye stress na kukasirika? Huyu aliyesema bodaboda hao ndio kawaida yao. So ninapoongelea tuna manage namna gani, tuna react namna gani kinapotokea kitu ambacho hatukukipenda, ni muhimu sana kwa sababu kinaathiri afya zetu.
Na sasa hivi ukiangalia idadi kubwa ya watu wana changamoto ya afya ya akili.
Kwa sababu ya hiyo hiyo mifumo ya maisha. Lakini wakati huo wananiambia ni manage stress ili nisipate magonjwa. Dokta, huoni kama inakuwa ngumu kidogo kwa sababu maisha yametufikisha hapa tulipo sasa hivi? Tunafanyaje ili tuweze
Ili kutoka ama kutembea vizuri kwenye sehemu hiyo?
Kuna vitu kadhaa ambavyo tunaweza kuvifanya wewe na mimi, na ni kweli kwamba sisi binadamu sasa hivi tumekuwa constantly, yani kila siku kuna stress. Bado narudia tena, tunazimanage namna gani? Wagonjwa wangu nini ninachowaambia? Kitu kimoja tunasisitiza sana watu wafanye mazoezi. Na tunapozungumzia utembee hatua 10,000 ambao ni kilomita 6 karibu kwa siku, mazoezi yanapunguza stress. We mtu yote anayefanya mazoezi ataweza kukwambia hilo, kwa sababu zina relax kila kitu katika mwili. Bado narudia tena, ulaji wetu. Mboga za majani zina kitu kimoja kinaitwa nitric oxide. Nitric oxide kazi yake moja ni kupanua mishipa ya damu. Ukipanua mishipa ya damu, flow ya damu inakuwa nzuri zaidi. Ina maana kwamba viungo, whether ni akili, brain au moyo, unapata damu ya kutosha zaidi. Na hii nitric oxide labda kidogo tu, sina uhakika kama dada Show amewahi kusikia, na sina uhakika whether vile vile kaka Meshak hapa amewahi kusikia.
Ndiyo.
Kuna dawa inaitwa Viagra, nafikiri hujawahi kuisikia.
Nimesikia.
Unafurahi ina kwamba umewahi kuisikia. Sasa Viagra component yake kubwa, utengenezaji wake mkubwa, kuna hiyo dawa nitric oxide.
Okay.
Inawekwa, ndo inofanya kutengeneza, kwa sababu Viagra inachokwenda kufanya ni kupanua mishipa ya damu ili flow ya damu iwe kubwa zaidi kwenye sehemu zetu za siri, ili mtu aweze kufanya tendo la ndoa. Sasa hauhitaji kunywa Viagra. Kwa wagonjwa wangu nawaambia, ukila mboga za majani za kutosha, mishipa yako itapanuka.
Za kutosha,
Ikipanuka, damu itakwenda kwenye sehemu za siri. Kwa nini nalisemea hili? Saa hizi tuna changamoto kubwa sana ya upungufu wa nguvu za kiume, kubwa sana kwa vijana, kwa sababu ya stresi za maisha, mtindo wa maisha, uzito zetu zimekuwa kubwa sana.
na
Na nalisemee hili la nguvu za kiume, mimi kama daktari wa moyo silichukulii kirahisi sana. Ni sayansi, tafiti zinaonesha nguvu za kiume zikipungua, chansi yako ya kupata kiharusi au mshtuko wa moyo, heart attack, katika miaka 10 inokuja unaongezeka mara 3 zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sio swala tu la kufanya tendo la ndoa au mapenzi, ni signal au ni alama kwamba utakuja kupata kiharusi, utakuja kupata shinikizo la moyo, utakuja kupata mshtuko wa moyo, heart attack, au kitaalam zaidi myocardial infarction. Kwa hiyo ndio maana kitu tunarudi tena kule kule, mazoezi, kupunguza vitu vya sukari, kwa sababu vyakula vyetu vingi kama sio vyote sasa hivi kwenye maduka yetu haya makubwa na kwenye slaidi zangu huko zinaweza zikaonyeshwa, vimekuwa na sukari nyingi, kwa sababu sukari ndio inafanya vinakuwa na ile wanaita shelf life. Naweza kukiweka dukani hapo nikaandika hiki chakula hiki kita expire mwaka 2027. Sasa sukari ina addiction au uteja au uharibu, haina tofauti na dawa za cocaine, na ndio maana nikiwaambia watu, nikiwashauri kunywa chai bila sukari au usile kitu cha sukari, ananitizama anauliza, daktari umetokea wapi?
Halafu
Kwa sababu ile center madawa ya kulevya, cocaine, heroin, bangi na kadhalika, inaitwa dopamine, iko kwenye kichwa. Ni center hiyo hiyo sukari Inayokwenda. Ndio maana saa zingine unamsikia mtu amekunywa sijui Red Bull au amekunywa soda anasema oh, najisikia vizuri.
Mwili umepata nguvu.
Yes. Yeah, kwa sababu na mtu anayevuta dawa za kulevya ni hivyo hivyo, akishavuta pale. Kwa hiyo dada Show, wewe unakuwa kwenye, wewe ni teja lakini teja wa sukari tu.
Wa sukari.
Kwa hiyo tofauti yake ni kwamba umevaa vizuri, unakuja kazini hapa Upendo, lakini huna tofauti na wale mateja wangu wanaokuja Muhimbili 1000 kila siku kwenye database kuja kunywa dawa za methadone. Utofauti tu wale wanatumia madawa ya kulevya, wewe na Meshaki mnatumia sukari.
Sukari.
Sukari. Prof, nataka kuna kitu nitaka kukuuliza hapa kuhusiana na ngazi za maisha na madhara yake, lakini kabla sijafika huko, kwenye dunia sasa hivi, kwenye hii staili ya maisha, mfumo na utaratibu za maisha, tunalinganisha dunia ya sasa na miaka na zamani kwa sehemu. Ni sahihi kulinganisha changamoto ya magonjwa yasiyoambukiza ambayo tunakabiliana nayo sasa hivi? Ni sahihi kulinganisha na miaka iliyopita ama wazee wetu waliopita na dunia ya sasa?
Nafikiri hatuwezi kuzungumzia dunia ya sasa bila kuzungumzia huko nyuma, na nitakupa, tuchukue mfano tu hapa nchini kwetu. Mpaka miaka ya 70 sisi tulikuwa hatuna tatizo la uzito mkubwa. Sisi ilikuwa ukipita mawodini unasikia watoto wanakosha koo, unasikia watoto wana marasmus, yani wamekuwa wembamba, mifupa unaiona. Wewe na mimi na dada Show hapa tunakumbuka mpaka miaka ya 80 kulikuwa na milo mitatu. Unakunywa chai asubuhi, unakula chakula cha mchana, unakula chakula cha jioni.
Cha jioni.
Ulikuwa kwenye saa 10 hivi ukisema una njaa, mama anachokifanya either utakaripiwa au utapigwa kofi kwamba kwa nini hukula chakula cha mchana vizuri, si ndio?
Ndio, sahihi kabisa.
Kulikuwa hamna tatizo.
Sahihi kabisa.
Sasa hivi watoto wangu mimi, watoto wa dada Show, watoto wako na watu wengine wanaotizama, hahitaji kutuuliza kwamba nani atakula asubuhi saa 4 hapo anaweza kuingia kwenye friji akafungua tu akala, saa 6 akala, saa 9 hapo ataingia kwenye friji, kwa sababu chakula kimekuwa kingi. Na sasa sio kwamba chakula kimekuwa kingi tu, vyakula ambavyo sio sahihi inapita. Leo ukienda kwenye maduka yetu makubwa supermarket, kila chakula unachokigusa pale kina sukari. Kwa hiyo hivi vyakula nini kinachokifanya sasa? Kwanza kinatuongezea uzito. Kinatupa kitu kimoja kinaitwa insulin resistance, ambao mwisho wa siku tutakuja kupata kisukari.
Ndio.
Mimi nilipoanza kusomea mambo ya udaktari kwa type 2 diabetes, aina ya pili ya diabetes, ilikuwa inaitwa adult onset diabetes mellitus, yani kisukari unachokipata ukiwa mtu mzima.
Mtu mzima.
Sasa hivi tumeondoa lile neno utu uzima. Mimi sasa hivi na kliniki pale Muhimbili, mtoto wa miaka 9 ana kisukari, mtoto wa miaka 10 ana kisukari.
Wanatoa wapi? Wanapata wapi?
Wanatoa kwa sababu kwanza inaanzia kwa kina mama, yuko mjamzito, hali vyakula sahihi, siku ya kujifungua pale inabidi tumfanyie cesarean section, tumpasue kwa sababu mtoto ana kilo 9, ana kilo 8, ana kilo 4. Ukiwa na mtoto wa kilo 4 huwezi kujifungua kwa njia ya kawaida. Kwa mtoto tayari ameshazaliwa na risk factor au na hatari ya kupata magonjwa tayari kwa sababu uzito wake mkubwa. Kwa huyu mtoto magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya stroke, magonjwa ya akili yanamsubiri, ni muda tu.
Sasa Profesa, tujilaumu kuongezeka kwa vyakula sasa tofauti na zamani.
Sio tu kuongezeka kwa vyakula, lakini
Sio kuongeza kwa vyakula Meshaki. Nafikiri labda niendelee kukupa mifano. Mimi nilikuwa naishi hapa Kinondoni, Ada Estate, nasoma Azania.
Naam.
Ilikuwa asubuhi tukiamka unachungulia ule mkondo kule wa bahari ya Indian Ocean.
Ne.
Maji yamekuja huku mpaka Msimbazi. Ukiona maji yajaja unakatiza hapo katikati kwa mguu na kwenda shule.
Ndio.
Maji yamekuja, unakuja kupita huku Salenda, unatembea, unapandisha barabara ya United Nations, unaenda shule.
Unakwenda shule
Kwa miguu.
Kwa miguu hapo.
Watoto wangu na wakwako kwa miguu. Watoto wangu na wakwako sasa hivi asubuhi kama sikuwapeleka mimi, hakuwapeleka driver, gari la shule inawachukua. Mimi ilikuwa nikirudi nyumbani saa 10 ile nikishabadilisha nguo tu naingia kwenda kucheza mpira na wenzangu mpaka saa 12. Leo watoto wetu wakirudi wako kwenye video game mbele ya screen. Kwa nini kilichotokea sasa? Watoto hawatembei, baba atembei kwa sababu na yeye gari liko nje, kama sio gari bodaboda liko nje, kama sio bodaboda bajaji iko nje, kama sio bajaji Uber iko nje.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hatutembei. Na law ya physics inasema anything moving itaendelea kutembea. Na kitu kilichokaa sasa ukichukulia huu mchanganyiko wa chakula tunaokula ambao sio sahihi sana, ukichukulia kwamba hatufanyi mazoezi, ukichukua stress ya maisha, hii ni life imebadilika ghafla. Magonjwa ambayo yalikuwa tunayasikia kwa wenzetu, kiharusi, magonjwa ya moyo, haya magonjwa yalikuwa ni ya Ulaya na Marekani na Far East Asia, huko nchi zilizoendelea.
Ndio.
Sasa hivi hatuna tofauti. Yaani ninacho kisukari, sijui kama mmeona takwimu zetu za Tanzania zilizotoka mwaka jana. Magonjwa yanayoua wa Tanzania sasa hivi namba 1 ni magonjwa ya moyo na shinikizo la damu.
Sahihi.
Kwa asilimia ngapi? Kama
Sikumbuki ile asilimia, lakini tukumbuka tu asilimia 31 ya vifo duniani ni kwa sababu ya magonjwa ya moyo. Nikurahisishie hivi tu. Kila mama wanne unayekutana naye Tanzania, mkiwa wanne hapo, mmoja wenu ana shinikizo la damu.
mmoja.
Yes. Kwa ukitoka hapa mjihesabu tu wewe na wenzio, mkikaa wanne pale, mmoja ana shinikizo la damu. Kwa upande wa kina baba wakikaa watano, mmoja wao ana shinikizo la damu. Sasa shinikizo la damu liko hivi. Moja, idha unajua kama unalo, moja ya tatu. Moja ya tatu hawajui, wanatembea tu huko mjini. Moja ya tatu wanalo shinikizo la damu lakini hawatumii dawa sawa sawa,
Wamejua?
na wameshapewa dawa lakini amekunywa leo, siku mbili ameacha, hanywi dawa sawa sawa.
Wameshajua,
Na kuna kundi na kundi dogo ambalo linatumia dawa, linajua lina tatizo na linatumia dawa.
akaendelea na maisha.
Sasa nini athari ya hivi vitu kama uko vinani? Leo ukija Muhimbili, tuzungumzie nchi yetu ambayo mimi niko pale kwa muda mrefu. Sababu namba moja ya sisi Muhimbili kukata miguu watu ni kwa sababu ya kisukari, amputation. Sababu namba moja ya watu kupoteza vision, kuona, kuwa vipofu ni kisukari. Sababu namba moja ya nguvu za kiume kupungua ni shinikizo la juu la damu. Sababu namba moja, Muhimbili tunasafisha figo wagonjwa 150 kila siku kwenye tawi letu la Upanga.
Kila siku.
Kila siku wagonjwa 20 kwenye tawi letu la Mloganzila. Kwa unaongelea wagonjwa 170, naongelea Muhimbili peke yake. Wagonjwa wetu wanaosafishwa figo dialysis, sababu namba moja ni shinikizo la juu la damu. Sababu namba mbili ni kisukari. Sababu namba tatu ni kutumia dawa za maumivu. Hizi sitaki kutaja makampuni ya madawa, lakini dawa za maumivu ambazo mnakwenda kununua bila kupata prescription ya daktari.
Dawa za maumivu.
Dawa za maumivu. Kwa sababu sisi kichwa kinauma kidogo umeenda kununua dawa, kumbe hujanywa maji kutwa nzima. Kichwa kinauma kidogo unaenda kununua dawa ya maumivu, kumbe una UTI ambayo ilikuwa inataka kupatiwa antibiotic. Kwa hiyo Bwana Meshack, mimi narudi kule kule. Tunalo shauri sisi sasa hivi, na haya magonjwa sio kuambukiza kama hatukuyapa umakini umuhimu unaotakiwa, yataua bajeti yetu ya afya, kwa sababu gharama zake ni kubwa sana.
Ndio.
Ili tuweze kutambua una mshipa wako wa damu umeziba ni milioni 2. Kutambua, sio kutibu.
Kutambua.
Kutambua tu. Ukifanyiwa coronary angiography ni milioni 2. Sasa ukiwa na wagonjwa 100 itakuwa kiasi gani? Na hiyo kuwaambia tu kama vile breaking news za Upendo kwamba tumesikia kumetokea ajali ya basi. Sasa mimi kukuambia ile breaking news, mshipa wako wa moyo wa kushoto umeziba, ni milioni 2.
Umeziba.
Na kwa nini gharama inakuwa juu? Kwa sababu vifaa vyote pale, ile mirija ya catheter zinazotumika, ile contrast dawa inayotumika, vyote vinaagiziwa kutoka nje. Utakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa serikali, utakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa familia, utakuwa mzigo mkubwa sana kwako wewe kama mgonjwa. Na hii message ni muhimu sana. Unaposema, unajua kuna wakati kuna mtu ananitumia, Profesa Janabi, tumeona nani yako, lakini mimi ndo mwenye tatizo, kwa hiyo niache na maisha yangu. Maisha sio matatizo, hii sio nani yako. Ukitizama kwenye dirisha dogo unafikia kwamba ni tatizo la kwako. Hapana, ni tatizo letu wote, kwa sababu wewe ukiugua, nani atakupeleka hospitali?
Familia.
Familia.
Yes, familia.
Atagharamika.
Kwa hiyo umeathiri familia pale.
Zipo.
Ukiathiri familia pale, nyinyi siku hiyo mtakaokuja hospitali hamkwenda kazini.
Ndio.
Kwa hiyo mmeharibu jamii. Na ukitizama sasa katika picha kubwa, utakuwa umetuathiri sisi wote. Kwa hiyo sio swala la kwako wewe peke yako, unatakiwa kufikiria the bigger picture. Na tunalolisema mazoezi, kutembea hakukugharimu hata senti 5. Kula mboga za majani na matunda ni unajikinga kwenda kupata hilo tatizo kubwa zaidi ambayo haina gharama.
Na je, kuna mboga mahususi na matunda mahususi ya kusaidia au ni yote?
Mboga kadri inavyokuwa na rangi ile ya kijani kuiva ndo ubora wake ulivyo, ndo rahisi kabisa huwa nawaambia nani watu wangu. Kwa mimi nasisitiza sana bado kwamba tujaribu kula sawa sawa, tupunguze kwamba sio tukiamka asubuhi tumekunywa chai saa 4, sijui mtu kapita na korosho umekula saa 6 kuna nani kwa sababu mimi
Lakini maafisa afya wanatushauri hivyo. Kwa mfano ukiwa na mtoto unaambiwa mtoto ale angalau milo 6 kwa siku, kwamba ni milo 3 ya msingi na wanaita viburudisho katikati.
Dada Show, mimi nilipoanza kusoma udaktari kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo nilifundishwa ambavyo miaka 10, 15, 20 iliyopita vitu hivyo hivyo vikabadilishwa. Kwa hiyo ulichokisikia kwa mtu mwenzangu wa afya huyu alichokuambia, sina uhakika umekisikia lini, lakini kwamba mabadiliko ya fani yoyote sio udaktari tu. Ukiniambia unachukua elimu yako ulipopata shahada yako ya mwaka 90 ukataka kuifanyia kazi na mgonjwa wa leo mwaka 2024, hiyo ni changamoto. Kuna vitu vingi sana vimetokea miaka 20 iliyopita. Sasa notion ya kwamba kwa sababu sitaki kuargue kisayansi zaidi, nitakupoteza. Kila unapoingiza chakula kwenye mwili, kongosho linatoa insulin. Hii ni homoni ambayo inakwenda kuchukua ile sukari ipeleke kwenda kuiweka kwenye store, kwa sababu mwili hautaki kuwa na sukari nyingi kwa wakati. Sasa utafanya kongosho hiyo kila mara litoe nani, ndio inapelekea kwenda kupata insulin resistance kumoja na kupelekea kupata kisukari kamili.
Insulin.
Kwa hiyo unalosema, ungeniuliza mimi miaka 20 iliyopita, 25 iliyopita, ningekwambia hivyo hivyo kwamba kula mara nyingi. Lakini leo nitakwambia hivyo hapana. Na ndio maana sasa hivi tunafundisha watu kwa kitaalam tunasema intermittent fasting, funga kwa vipindi, ambao na wewe ni mtu wa dini hata sihitaji kukwambia. Unajua kwa nini watu wanafunga Kwaresma?
Unajua kwa nini Waislamu wanafunga mwezi wa Ramadhani, Shabani na nini mingine? Kwa sababu hata huyu aliyetuumba hajataka tule hivyo. Ni kwamba pale unapo, kwa mfano asubuhi, na uhakika dada Show ili umeliona kwako nyumbani, mnapata shida sana kuwapa watoto chakula asubuhi.
Sasa ndio. Ya, lazima tuwape kikombe cha maziwa, afu kwa kula.
Yaani lazima muwalazimishe kwamba kula kula, na mtoto hataki. Unajua kwa nini? Sasa mimi nakueleza kidaktari. Asubuhi ndo katika kipindi ambacho ile homoni ya njaa inaitwa ghrelin ipo chini kabisa. Hamna mtu mwenye njaa asubuhi. Wewe leo umekunywa chai sio kwa sababu ulikuwa na njaa, kwa sababu ni asubuhi, ni mazoea.
Ni kwa sababu ni asubuhi.
Sasa mimi ndo nataka kutoa
Lakini watoto wanakwenda shule Profesa, na lazima tuwashindilie ili wawe na akiba wanapoenda.
wanajumuiya. Sasa dadangu, nafikiri siku nyingine utakuja kunialika nije nilizungumzie hilo. Umemshindilia mtoto asubuhi mikate na chai yenye sukari na kila kitu. Unajua kitachotokea ikifika saa 3, saa 4? Umepandisha sukari kwenye damu, alafu kwenye saa 3, saa 4 ile sukari inaanza kushuka. Ikifika saa 4 mtoto anataka chakula kingine kwa sababu sukari haipo, na saa hiyo shule haina chakula. Hamsikilizi mwalimu, hatomsikiliza mwalimu. Hiyo moja. Mbili, nafikiri we mwenyewe chukulia tu experience yako. Ukisha kula nini kinachotokea? Unataka kulala, unataka kupumzika, kwa sababu sasa mwili una kazi kubwa ya kwenda kusaga kile chakula. Ninachosema tuchague nini tunachowapa watoto asubuhi. Tusiwashindilie sukari, vyakula vyenye sukari na nini, kwa sababu kiuhasa utawapa shida shule zaidi kuliko unavyofikiria. Kwa sababu ile sukari haitakaa vile paka chakula cha mchana, au haitakaa vile paka jioni atakaporudi nyumbani, au mchana atakaporudi nyumbani. Itakaposhuka nini kitachotokea?
Inawezekana Profesa, tupo tayari kwenye makosa kwenye mambo haya. Inawezekana tupo kwenye au tumekosea kitu.
Naomba tusiliweke kama makosa, ni elimu tu ambayo sasa hivi tunaendelea kuitoa sisi.
Ni elimu.
Nachotaka kusema ni kwamba huenda pakani tunaweza kutazama kama kosa fulani, japo umesema tusiseme ni kosa. Sasa tunaweza kurudi kwenye mifumo ambayo kwa sehemu umegusia. Wazazi wetu zamani walikuwa kwenye mifumo hii, na wengi sio kwamba walikuwa na elimu sana wala, lakini na katika mfumo huu wa maisha ambao tunao sasa, tunaweza kutengenezaje misingi hii alafu tukakaa humo ukilinganisha na mabadiliko ya dunia yalivyo kwa sasa?
Mr. Mashega, asante sana kwa swali zuri. Kwanza naomba kutoa angalizo moja tu kwamba haya ninayosema tusiya generalize.
Sawa.
Okay.
Kila mmoja wetu kwa nafsi yake anatakiwa kujitizama. Ninalosemea hili kwa nini? Mimi leo na kilo 100. Kwa hiyo haya anayosema Janabi yote natakiwa kuyachukua kwa sababu nataka kupunguza uzito. Nipunguze kula mara nyingi, nifanye mazoezi na nini. Mwingine anatakiwa kujitizama hivi, mimi na shinikizo la damu. Mimi kwenye ukoo wetu kuna mtu alipata kiharusi au kuna watu wanapata, kwa hiyo na mimi labda ana chance ya kuja kupata. Kwa hiyo natakiwa kuchukua haya anayosema daktari au madaktari nini ni yao. Kwa kila mtu kwanza ajitizame yeye binafsi na hayaweke. Mimi nitatoa mfano hai tu. Mimi nakula milo miwili. Sina tatizo la shinikizo la damu, sina tatizo la kisukari, sina tatizo la uzito. Na alifanya hivi kwa sababu gani? Moja, unapokaa kipindi kirefu bila kuingiza chakula, mwili unachofanya huko ndani unajisafisha. Kuna kitu kinaitwa kwa kitaalamu autophagy, ambaye kuna profesa wa Japani mwaka 2019 alipata Nobel Prize kwa kugundua kumbe mwili ukikaa masaa 16, 17 bila kupata nani, unachofanya kwamba okay, sasa huyu mtu hajaingiza chakula, Ngoja mimi mwenyewe nitengeneze huko. Mwili wetu una uwezo wa kujitengenezea sukari huko ndani, una uwezo wa kwenda kuchukua kwenye akiba kule kwenye vitambi na kadhalika, kwenda kukinanii kile ili mimi niendelee kuendelea na shughuli zangu za kawaida. Inaitwa autophagy, unaweza ukagoogle hilo baadaye. Kwa hiyo nacho shauri, swala la mazoezi halina mimi mzito au mimi, ni kila mtu, kwa sababu na uhakika Mr. Meshack, kama kule tulikoanza unaomba dua kila siku upate maisha marefu.
Ndio.
Sasa mimi sitaki tu upate maisha marefu, nataka upate maisha marefu yenye afya, yenye ubora. Nataka ukifika miaka 90, miaka 80 uweze kufanya shughuli zako za kawaida, sio katika ile nguvu kama ulipokuwa na miaka 18, lakini uweze kufanya kama labda mtu mwenye miaka 60. Na ili uweze, kwa mfano, unapotembea, unapofanya hayo mazoezi, unajenga misuli. Unapokula chakula chenye protini nyingi kinajenga misuli. Ina maana leo, hebu naomba, na uhakika unafahamu wanajumuiya ambao ni watu wazima wanaokuja kanisani siku ya Jumapili au kwenye jumuiya siku ya Jumamosi, hawezi kufunga kamba za viatu, hawezi kusimama mwenyewe hivi, na uhakika umeshawaona kanisani wapo.
Ndio. Wapo. Wapo.
Sasa mimi nasema unaweza kuepuka ile kwa kujitayarisha leo, kwa sababu tatizo la sisi au nyinyi vijana ni kwamba mnasema haya magonjwa ni ya watu wazima, ambao ni kweli, lakini kitu kimoja mnachosahau, haya magonjwa yanachukua miaka 10, 15 ili kuja kujitokeza. Sasa wewe kama leo unajiita kijana una miaka 40, ni kweli haya magonjwa ya watu wazima, kwa sababu kama itakutokea miaka 20 iliyopita inayokuja utakuwa na miaka 60 utakuwa nayo.
Inayokuja. Kwa utakuwa nayo.
Lakini hapo unapokuwa na miaka 35, unapokuwa na miaka 40, unaweza kujitayarisha kwamba niliweke hivi, na uhakika wewe show na watu wengine wanaotutizama, si tunajitayarisha, ngoja nijenge kibanda changu ili huko mbele niwe cha kustaafu.
Cha kustaafu,
Sasa wakati unafikiria kujenga kibanda
Cha kustaafu.
cha kustaafu, mimi nafikiria vile vile kuanzia leo tukimaliza kipindi, anza kujitayarisha na afya yako,
afya ya uzeeni.
Sasa
afya ya uzeeni,
unajitayarisha kwa kufanya vitu gani?
kwa kujitayarisha sasa hivi kwa kula vizuri, kwa kufanya mazoezi kila siku, kwa kumanage stress zako zitakazokujia, kwenda kuangalia afya yako mwaka mara moja, kuepuka unywaji wa pombe, kuepuka sigara. Hiyo yote ni lifestyle. Tembea pale panapobidi, kwa sababu hichi unachokiwekeza sasa hivi kitakukuta. Mimi na uhakika huko huko kanisani nilikokuwa nazungumzia, kuna wazee wana miaka 80 pale, mnawashangaa, wako kwenye kwaya, wanapiga piano, wanatembea wenyewe,
Na wengine wana 90 kabisa zaidi.
wengine wana 90. Hawa wazee, we jaribu kutizama maisha yao yalikuwaje huko walipokuwa nani.
Dokta,
Profesa, kuna kitu mimi kinanichanganya hasa unavyoelezea haya mambo na kichwa kidogo nataka kuvurugika kichwani. Ndio vyakula vinavyotuzunguka. Ukitoka kwenye haya mazoezi ukija huku utakutana na hichi ambacho chakula cha namna au kinywaji cha namna.
chakula tena
Sasa tutafanyaje? Mtihani mbona mkubwa?
Meshack, mtihani sio mkubwa. Mtihani uko kwako wewe. Nitakupa mfano mimi. Mimi mara ya mwisho nimekunywa juisi ni mwaka 2000. Tunaongelea miaka 24 iliyopita.
Miaka?
2000.
Mwaka 2000.
Juisi ya namna gani?
Juisi ya aina yoyote.
Yaani kunywaji labda profesa.
Kunywa juisi. Sio kunywaje, kunywa juisi.
Umetuambia tule matunda na ni afya, leo unasema haujanywa juisi
Uhitaji. Na kuja dada Meshack. Unafahamu juisi lakini?
Nani nafahamu.
Mara ya mwisho mimi kunywa juisi au kunywa soda ni mwaka 2000, miaka 24 iliyopita. Iko hivi. Kuna tofauti kubwa ya kula chungwa na kunywa juisi ya chungwa. Nikinywa juisi na kunywa sukari moja kwa moja,
hata kama haijawekwa sukari.
hata kama haijawekwa sukari. Na ngoja niende kwa dada hapa ataielewa vizuri. Dada, naomba nipe tu mfano ili nipate glasi moja ya juisi ya chungwa.
Unahitaji machungwa mangapi?
Zaidi ya 5 kulingana na jinsi yalivyo na maji, lakini anaweza akafika mpaka 10.
Sasa naomba nikupeleke, okay, naomba nikupeleke taratibu sasa. Umesema zaidi ya matano. Mimi nitachukua machungwa matano tu. Kwa hiyo asubuhi umekunywa glasi moja ya juisi ya machungwa. Kwa hiyo ni machungwa matano, sio? Mchana umekunywa glasi ya pili. Kwa hiyo machungwa 10. Jioni umekunywa glasi nyingine. Kwa hiyo machungwa 15 kwa siku. Kwa siku 10 au ni machungwa 150. Kwa mwezi hayo ni machungwa 450. Umekula shamba. Kwa sababu nani anakula machungwa 450? Hamna tunda lisilokuwa na sukari. Haliwezi kuwa tunda. Na ndio maana unasikia utamu. Kuna sukari mle inaitwa fructose. Kwa ndio maana kuna haliwezi kuwa tunda bila kuwa na sukari.
Kwenye kila tunda.
Hata tofauti na hata
Linatofautiana tu kwamba hili tikiti maji ni tamu zaidi,
Ya kiasi hiki
tango
hii nanasi.
tango lina nani chache, nanasi lina nani zaidi. Kwa hiyo tunapo encourage watu wale matunda, mimi siwezi kula matunda 15 kwa siku. Siwezi kula machungwa 15 kwa siku. Pili, ninapokula tundwa na yale magandaganda yake, nyama nyama zake, ile ni roughage ambayo nitafanya somo siku nyingine. Kwenye miili yetu kuna matrilioni ya wadudu wanaitwa microbiome ambao kazi yao ni kutupa sisi kinga. Wale wanahitaji fiber, ndio chakula chao. Glasi moja ile, bahati mbaya sioni slide zangu wanaonyesha hapo.
na mimi
Nafikiri unaweza kutizama ile tizama ile juisi pale juu ya apple.
Tayari hizo hapo, tayari hizo hapo.
Ni vijiko 6, vijiko 8.6 vya sukari. Sasa kama umekunywa glasi 3, ina maana siku hiyo umetumia vijiko karibu 24 vya sukari.
Kwa hiyo siku moja.
Utaponyaje afya yako?
Lakini Profesa, hiyo sukari ya kwenye matunda ina madhara na yenyewe
Kitu chochote ambacho kinazidi siku zote kitakuwa na madhara.
kinachozidi.
Kinachozidi. Sasa huwezi kuongelea kwamba machungwa 15 kwamba ni sawa sawa.
Lakini sasa hapo tumeshafika, nimeshatengeneza mwili wangu umeshakuwa mkubwa. Nimefanya mazoezi Profesa, yamenishinda. Nimefanya diet. Diet ni kazi, kubadilisha mlo kutoka kwenye kula ubwabwa wangu sahani kubwa na kula mboga za majani peke yake ni kazi.
Sijasema kula mboga za majani peke yake.
Yaani sasa si lazima nile portion ndogo ya wanga ili niwe mboga za majani nyingi.
Yes.
Mpaka nipunguze mwili imekuwa changamoto. Mna huduma ya kupunguza vitambi kwa kutumia puto, ni inaweza ikawa njia sahihi pia.
Kwanza naomba niliweke vizuri. Kwanza hamna kwamba mimi labda na miaka 70 leo na miaka 60 au na miaka 50, kwa hiyo it's too late, siwezi kufanya kitu. Hapana. Siku zote unaweza ukafanya kitu. Sasa niende specific kuhusu swali lako. Mimi ninaposikia kwamba nimeshindwa kwenye mazoezi, unasema hapa umeshindwa kwa sababu hutaki au
Nafanya sioni matokeo yani.
na uhakika Dada Show, ukivichanganya hivi vyote nilivyovisema, chakula, mazoezi, kupumzika, kuangalia afya yako, kila kitu kinawezekana.
Sipungui.
Kwa sababu kama nikiamua kula kwa wastani na kufanya mazoezi, kwa sababu tatizo hatujiachii kuwa na njaa. Ukiwa na njaa na kama hukula, mwili lazima utafute wapi nitapata nguvu. Kwa hiyo utaenda kwenye akiba. Sasa utaenda kwenye kitambi, utaenda kwenye hipsi, utaenda kwenye kifua, popote pale kuchukua. Maana yake ni kwamba uzito utapungua. Lakini narudia tena kule kule ni kwamba ni addiction, haina tofauti na madawa ya kulevya. Ndio unarudi kule kwamba nimeshindwa, kwa nitaendelea na wanga wangu. Lakini yakishindikana yote hayo, mimi na huduma pale Mloganzila.
Either uje tukuwekee puto
La kupunguza kitambi.
la sio kupunguza kitambi. Puto lile tukiliingiza kwenye tumbo litapunguza ukubwa wa tumbo. Ina maana ukila kidogo wewe utasikia umeshiba. Tunakuachia lile puto mwaka mzima, ukila kidogo ina maana uzito utaendelea kupungua na inakufundisha discipline ya kula chakula kidogo.
Kwa hiyo unataka kutuambia Dokta, puto ni kwa wale ambao wameshindwa kukaa na, yani unashibishwa.
Ndio kuliko nipeleka. Ndio kuliko nani ambako huhitaji kufika huko. Kwa hilo grupu moja. Kuna grupu pale sisi tumepunguza tumbo, tumelikata kabisa. Yaani tumekata nusu ya tumbo, tunaita gastric sleeve, tumelibana tumbo limekuwa nusu, kwa hiyo ina maana ukila kidogo limeshajaa. Kuna watu ambao tumevuta mafuta, liposuction. Kuna, nakumbuka mgonjwa wetu wa mwisho yule ni karibu kilo 2 za mafuta tumetoa kwenye kitambi. Kwa hiyo tumevuta tumbo. Kuna wale ambao tunavuta ngozi nyuma. Lakini bado najiuliza hivi vyote nilivyokutajia ni gharama mamilioni na tunafanya sana kukwambia ukweli.
Sasa unaweza ukawa na takwimu yani mwitikio.
Ni zaidi ya sasa hizi tunaelekea kwenye 300
Ambao wamekuja kufanya huduma hii.
ambao wamekwisha kufanya kutoka mwaka jana.
Okay.
Na mara nyingi tunafanya weekends kwa sababu hao watu tunataka Jumatatu wawe kazini. Kwa hiyo anakuja Ijumaa tunamfanyia, Jumamosi tunamruhusu, Jumapili anakuja kanisani, Jumatatu anakuwa kazini. Tunafanya sana weekend na idadi yetu kubwa pale karibu 95% ni kina mama tunawafanyia hiyo. Lakini tunarudi kule kule. Haya yote yakikushinda ndio unakwenda kwenye hiyo option. Na mimi bado na imani kubwa. Wewe jaribisha kesho na nitakupa kesho ukiamka, jaribisha tu kwa mwezi mmoja, ukiona halifanyi kazi, mimi naomba rudi kwenye maisha yako ya kawaida.
Ndio.
Kesho ukiamka asubuhi usinywe chai.
Chochote.
Unaweza kunywa kikombe cha chai au cha kahawa au maji bila sukari, lakini usile kitafunio chochote mpaka kwenye saa 6 hivi.
Saa 6.
Na kuahidi dada Show hautakufa. Ukifika saa 6 fungua kinywa. Maana yake ni kwamba mchana siku hiyo hutakula, kwa sababu kile ndio kifungua kinywa sasa.
Na ndo
Cha saa 6.
Ndio cha saa 6. Baada ya kula pale, hapo katikati usile tena. Atakayepita na korosho mwambie asante, atakayepita na nani mwambie asante. Mpaka saa 12. Saa 12 kula chakula chako cha jioni. Maana yake utakuwa umekula milo miwili.
miwili. Chakula cha jioni naweza kula.
Ngoja taratibu kwanza. Kwa hiyo utakuwa umekula milo miwili. Unajua siku hiyo utakuwa umefunga masaa 18.
Ndo hiyo ya kufunga sasa tulikuwa.
Utakuwa umefunga masaa 18. Kwa hiyo jaribishe siku 2 3. Baada ya wiki kile kifungua kinywa kipeleke mpaka saa 8. Yaani usile kitu mpaka saa 8. Alafu kuja kula chakula chako cha jioni saa 12. Unajua utakuwa umefunga masaa 20.
Masaa 20 bila kula.
Na hamna kitachotokea. Baada ya hapo wiki inayofuatia sema leo mimi nitakula mlo mmoja tu. Wewe chagua kama unataka kula saa 6 au saa 12 au saa 1, utakula mlo mmoja tu. Ina maana utakuwa umefunga masaa 23. Nini kitachotokea kipindi hicho? Kile kipindi kirefu ambacho hujala. Mwili utaanza kutafuta chakula huko ndani. Sasa kama utakwenda kwenye ini, kama utakwenda kwenye kitambi, kama utakwenda kwenye hipsi, utachukua kile chakula, utakigeuza kiwe sukari, inaitwa gluconeogenesis, ili kukupa wewe energy. Na mimi nasema, na hasa hapa nipo leo kwenye nyinyi watu wa dini, mnakumbuka hata hiyo mitume huko nyuma ilikuwa ikitaka kufanya kitu cha muhimu sana inafunga.
Hata sisi tunafunga, Profesa.
Kwa sababu fikira zako zinakuwa bora zaidi kile kipindi, ufanisi wako wa kazi. Na mimi nasema, mimi nawaomba sana wana jumuiya hii ya KKT, hebu ninalosema jaribisha kesho, lijaribishe kwa wiki tu, angalia afya yako itakavyogeuka. Lifanye hilo, fanya la mazoezi, fanya la kuweza kupumzika, kuangalia utakavyo manage mashinikizo ya maisha kwa njia tofauti, kwa sababu mimi nia yangu kubwa, twende kwenye kinga kuliko kutegemea tiba.
Tuende kwenye kinga kuliko kutegemea tiba, ndivyo ambavyo anatuambia mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi.
Tegemea
Unaendelea kutazama Wake Up Call na tuko na Profesa Mohamed Janabi. Mengi tunajadili hapa ikiwemo magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Umesema kufunga. Mimi naweza kufunga kwa Kwaresma, lakini nafunga nikiomba. Yaani wakati na maombi yangu binafsi nafunga. Nitaanza asubuhi, nitakaa kweli mpaka jioni. Sasa sipungui bado. Saa 10
Au kuna makosa.
Hapana. Mimi na uhakika kuna makosa kwa sababu Nashua anasema hapungui. Ni sawa, kwa sababu kama unafunga mchana kutwa au umefunga hivyo vipindi, alafu wakati wa kula sasa unasema aha, sasa nita revenge. Mimi naomba usifunge, utapoteza muda. Kwa sababu sasa inapofika kipindi cha kula, okay, sasa zile nyama zote,
Juisi zote.
zile juisi zote sasa hivi ndo nitalipiza kwa sababu ile mchana sikula.
naanza wakati wa kufungua naanza na chai, kama tunasema kilainisha tumbo, tunaita starter.
Huna. Ni imani tu, hamna inacholainisha.
Nakuja chakula cha kawaida lakini nashushia na juisi.
Sasa unategemea uzito utashuka vipi na unajiongezea sukari hizo?
Kwa hiyo kwa mfano nikiamua sasa nafunga kwa ajili ya hiyo mfumo wa maisha, wakati ikifika jioni natakiwa nifanyeje? Yaani nile vitu
Mboga za majani, matunda, nitaweka samaki kidogo au kuku kidogo na wanga kidogo sana.
basi.
Inatosha kabisa.
Prof, kuna magonjwa yote tunajua yanaweza ikawa na dalili kwamba hapa kuna kitu fulani na tunaambiwa. Haya kuambukiza nayo yasiyo kuambukiza haya katika staili za maisha inaweza ikawa na namna ukajua, aha, sasa hapa nakoenda hapa dalili hizi zinaonyesha kwamba hapa siko sawa sawa. Ukiachana na kwenda hospitalini kwa ajili ya check up.
Asante Meshak. Unajua tofauti kubwa ya haya magonjwa yasiyo kuambukiza na magonjwa yale ya kuambukiza, communicable diseases. Mimi nikiwa na tatizo la appendix, ni mara moja nitajua, kwa sababu nitasikia maumivu upande wa kulia, tumbo litaniuma, nitapata homa, naweza kutapika na kadhalika, nitakimbia hospitali, tupu litatolewa. The same nikiwa na cholera au nikiwa na typhoid au nikiwa na malaria.
Naam.
Tatizo la magonjwa ya sio kuambukiza, tuchukulie kisukari. By the time we unakuja hospitali, kisukari kiko tayari. Utasikia kiu, utakunywa maji mengi, utakwenda haja ndogo mara kwa mara, utakuwa huna nguvu, nguvu za kiume zitakuwa zimepungua, macho yatakuwa yameanza kuathirika. Kwa hiyo unapokuja hospitali sasa, na inategemea, mimi niko kwenye hospitali ya taifa, mara nyingi wagonjwa wetu sisi anakuja na tatizo la figo kwa mfano ambalo limesababishwa na sukari, anakuja huyu mgonjwa tayari figo zimeshakufa. Tunamsafisha figo mara tatu kwa wiki, gharama kubwa ya kusafisha figo, inabidi atafute ndugu wa kumtolea figo, yani it's just too late. Mimi naomba Kwako na kila mtu anayetutizama, usikilize mwili wako. Fanya chunguzi za afya, annual medical examination kila mwaka. Badilisha mtindo wako wa maisha. Narudia tena, hapa sijazungumzia sana watu wanaovuta sigara kwa sababu wanakufa sana kwa ugonjwa unaoitwa COPD au asthma, lakini hawa wamefanya maamuzi kwamba tunataka kufa mapema au tunataka kufa kwa kuteseka. Kwa hiyo ndio maana sijawahesabu sana. Kwa hiyo epuka sigara, epuka pombe. Pombe haijawahi kumwacha mtu salama kwa sababu itaharibu moyo, itaupanua moyo, itaharibu kichwa. Nilipoanza kufanya udaktari miaka 25 iliyopita, fia kubwa ya wagonjwa wetu ilikuwa ni saratani, lakini sasa hivi fia kubwa ya watu wengi ninaowaona mimi kwenye clinic ni kuanza kupoteza kumbukumbu, dementia au Alzheimer disease. Kwa sababu wewe na umeulizia kuhusu dalili. Sasa wewe Meshack ukianza kusema simu yangu iko wapi, ufunguo zangu ziko wapi, na ufunguo ni wa kwako na simu ya kwako, sio viashiria vizuri sana.
Kupoteza kumbukumbu kunasababishwa na nini, Profesa?
Kwa inawezekana ni mojawapo ya dalili.
Ni moja ni ile ile, tunarudi kwenye staili ya maisha, kwa sababu ukiwa na uzito mkubwa, mishipa ina maana kwamba imejaa mafuta mle ndani. Kwa hiyo damu inayokwenda kwenye kichwa na yenyewe inapungua, kwa sababu njia ni ndogo inayokwenda kwenye kichwa. Na kama ubongo haukupata damu inayohitaji, ubongo wetu ni 2% tu ya uzito wangu.
Okay.
Lakini unachukua damu 25%. Unahitaji damu 25% uliokuwa nayo, kwa sababu damu ndio inabeba hivyo vitu vya kwenda kwenye nani. Na tatizo hili wote nafikiri either bibi zetu au babu zetu au nani, mmewahi kusikia hizi hadithi. Bibi unarudi mchana anakuambia dada hajanipa chakula. Ukimuuliza dada anakuambia mbona amekula tu vizuri. That's Alzheimer's disease, dementia. Sasa Meshack, unaweza kuepuka usije ukapata hicho kitu kwa kuishi sawa sawa sasa hivi, kwa sababu kuna kuwa unajua huwa sina uhakika kwamba maisha yetu yameongezeka au tunakufa taratibu.
Ndio.
Kufa taratibu kwa maana gani?
Kufa taratibu maana yake, kwa mfano mimi leo na miaka 40 na kisukari na shinikizo la damu, siwezi kupanda ngazi. Kwa hiyo natembea, sijafa, lakini I'm dying slowly. Kwa sababu hiyo sio quality ya maisha nilokuwa nataka. Dada Show, hivi kuhangaika kote huku alafu utanunua lile gari lako kubwa hapo Shangingi, kuliendesha uwezi kwa sababu umepata kiharusi.
Na nitasikitika.
Unafikiria ni good quality of life hiyo?
Hapana.
Lakini kiharusi kinaepukika.
Na kisukari type 2, kwa mfano mtu ameshaingia kwenye hiyo mifumo ya maisha, kimeshaingia, kuna namna ambavyo anaweza akaondoa kabisa kwenye mwili, yani
Yes, hilo ni swali muhimu sana. Unaweza kureverse kisukari type ya pili ukibadilisha tu mtindo.
kivipi?
Nafikiri nitawaomba sana wanajumuiya mtizame kwenye YouTube ya, na hili nitalizungumzia kwa sababu ye mwenyewe ndo ale nani rekodi hilo. Mbunge wetu Chaurembo wa Temeke, yule ni mgonjwa wangu, nimemtoa kwenye kutumia dawa, kabadilisha maisha yake, hatumii dawa leo, na alikuwa ni mgonjwa wa kisukari.
Wow.
Kwa hivi ninavyovisema, sisemi wagonjwa wa kisukari mwache kutumia dawa zenu, hapana. Kila mtu ana daktari wake. Tafadhali daktari ndo atakuongoza kwenda kunani. Lakini Chaurembo ni mmoja tu ya wagonjwa wangu ambao tumeweza kureverse kisukari chake kwenda kuwa mtu. Na mimi ningeomba sana nyinyi, kwa sababu ni waandishi wa habari na mko kwenye, mtafuteni siku moja aje kwenye kipindi hapa nyumbani kwa Mheshimiwa Chaurembo.
Yeah.
Utaratibu wao wa chakula, I wish kwamba sisi wote au wengi wetu tungeufuata.
Yeah. Itabidi tumtafute tumlete.
Kuna discipline pale, na nafikiri imempunguzia na gharama, kwa sababu hata sukari hawanunui siku hizi.
Na kununua, kujaribu kupata vyakula ambavyo vyenye afya. Meshaki, ni kwamba na labda kitu ambacho naomba kukisisitiza sana, kuna watu ambao ni wembamba lakini wana mafuta mengi, kwa sababu mafuta yanaweza kuwa yako ndani, yanaitwa visceral.
Okay.
Kwa hiyo njia pekee ambayo na encourage kila mtu ni kuhakikisha unapima afya zetu mwaka mara moja, kina mama kupima afya ya matiti, kupima saratani ya shingo ya uzazi ni vitu muhimu sana. Kwa kina baba tezi dume imekuwa tatizo kubwa sana kwetu pale Muhimbili, tunaona wagonjwa wengi. Kiharusi tatizo kubwa sana. Tunarudi tena huko huko kwenye magonjwa ya moyo na kisukari. Mimi kabla sijahamia Hospitali ya Taifa Muhimbili miaka miwili iliyopita, nilikuwa kiongozi pale kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kila mwaka pale tunafanya upasuaji mkubwa wa kupandikiza mishipa ya damu, kubadilisha valvu, wagonjwa 400.
400.
Tunazibua mishipa karibu wagonjwa 2000 kila mwaka. Sasa sio kitu cha kukichukulia kidogo kwa urahisi. Nafikiri kwa faida ya nchi yetu na mitizamo ya serikali na kila kitu, mimi ningependa sana kuona nchi yetu miaka 10, 20, 30 inakuja 40, tunakuwa na wananchi ambao wana afya njema. Hata jumuiya kama ya kwenu hii ya KKKT, ungependa kuona wanajumuiya wako wazima, sio kila Jumapili mnachangishana. Kuna mwenzetu anaumwa anatakiwa kusafishwa figo, kuna mwenzetu anatakiwa kufanyiwa operation ya moyo, kuna mwenzetu anatakiwa kufanyiwa hiki.
Muda fulani fulani
Na hata kwa baba wachungaji wanatakiwa kuangalia sana mtindo yao wa maisha ikoje, kwa sababu wao ndo wanategemewa kuendesha. Sasa wao wenyewe wakiwa afya zao sio salama sana, haitakuwa jambo jema sana kwa jumuiya.
kabisa. Profesa, tumezungumza mambo mengi hapa na tunaelekea mwishoni mwishoni.
Na tunaelekea mwishoni sasa.
Ningetamani kufahamu kitu kimoja, japo sio kwa uzito sana, kwamba katika takwimu hizi na changamoto hii ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa namna mlivyotizama Muhimbili pale, lakini wizarani, kwenye hii mikoa ama kanda za nchi yetu, ni kanda zipi ambazo changamoto hii imekuwa kubwa pengine kwa namna mlivyotizama
Kiujumla na inakwenda kubadilika kwamba kwenye miji mikubwa ndo athari imekuwa kubwa zaidi.
kwenye miji mikubwa?
Na inakwendana, bahati mbaya, kadri hali ya uchumi ya mtu mmoja mmoja na huo mji kwa ujumla inavyopanda juu, na afya zetu zinaharibika. Bahati mbaya sana, kwa sababu Meshaki na dada Show hapa mnafahamu, mimi kadri uwezo wangu wa kifedha unavyokuwepo ndo, kwa mfano tu ulaji wa nyama unaweza kuwa asubuhi kwenye breakfast, kwenye lunch na kwenye dinner, na ulaji wa vyakula vingine unakuwa hivyo hivyo, chips na vitu, ndio unaonekana ulaji mzuri na nani.
Unaonekana ndio ulaji mzuri sasa.
Kwa hiyo utaona bahati mbaya maendeleo ya nchi au ya mtu mmoja mmoja, maendeleo ya kiuchumi ya mtu au nchi kwa ujumla na yenyewe. Kwa hiyo tunaona sana nani. Lakini mimi nilifanya tafiti miaka 5-6 iliyopita Mkuranga hapa, ambapo ni nje ya mji, hamna hii lifestyle ya mjini hapa, lakini shinikizo la damu nilikuta liko juu sana, ni 30% ya watu pale. Kwa hiyo kila watu 10 ulikuwa ukichukua watu 3 4 wameathirika. Pale nilichokuja kugundua ni kwamba utumiaji wao wa chumvi uko juu sana. Na sisi na wewe Meshaki unalifahamu hili. Umefika nyumbani umetengewa chakula na mama watoto au na mwenza, hata hujakigusa, chumvi iko wapi? Unaongeza.
Niongeza chumvi kidogo.
Niongezee chumvi. Mkienda huko kwenye nyama choma tena ndo hakusemeki, chumvi chumvi baada ya chumvi. Sasa chumvi, tatizo la chumvi kwamba lina retain maji.
Na ndio maana ukila vitu vya chumvi unasikia kiu. Lina retain maji, yani inachukua maji yaliyokuwa ndani ya cells inaziingiza kwenye mzunguko, kwa pressure zinakwenda juu. Kwa hiyo sasa hivi ninachoweza kusema hata huko vijijini ambako zamani tulikuwa hatuoni haya magonjwa, na wenyewe imeanza, na nafikiri inarudi kule kule, ni tu kwenye elimu ya vyakula vyetu na lishe kwa ujumla
Hatusikii mambo kama haya. Kuna vitu vimeachwa hapo tayari.
kabisa.
Kwa kuna namna sasa katika masuala sasa ya elimu na mlingano wa maisha ya kila siku, maana yake tuseme tunapopata fedha au tunapoongeza tafsiri ya ulaji mzuri wa chakula, ndio changamoto inakuja.
Ndio inapokujia hapo. Chakula ni kitu kizuri, lakini kama ukukipa uangalifu unaotakia kinaweza kugeuka kikawa sumu.
Tunakushukuru sana Profesa, na naamini una neno moja kwa Mtanzania, lakini mtazamaji wa Wake Up Call kwa siku ya leo, wakati tukielekea mwishoni kabisa.
Asante dada Show. Na nafikiri na vitu vichache labda vya kumalizia. Kwanza tena kushukuru kanisa la KKKT au jumuiya ya KKKT. La pili, kuwasihi Watanzania wenzangu kwamba tuangalie afya zetu na vitu vya msingi ni vinawezekana. Mazoezi ya kila siku, kuepuka sigara, pombe, kula mboga za majani, na hapa nafikiri sikumbuki vizuri kama alikuwepo siku ile Mr. Meshak alikuwepo,
Alikuwepo.
Ilikuwepo.
hata baba na mama yetu Adam na Adam na Hawa walikutwa kwenye bustani.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa matunda na mboga za majani, kupumzika na kumanage stress zetu za kila siku. Lakini la mwisho kabisa ni kwamba hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili inaendelea kuboreka. Tunatoa huduma aina mbalimbali za kibobezi, kuanzia kupandikiza figo, kupandikiza ulotu. Sasa hivi tumeanza huduma mpya ya kupandikiza mimba au ujauzito. Tunapandikiza visikifu wa kwenye nani, tunafanya operation kubwa za ubongo bila kupasua kichwa, na hizo pasuaji rekebishi mbalimbali, whether ni ya matiti au ya kupunguza mafuta, ya kupunguza makovu. Kawaida tukaribishi watu hospitali, lakini ninachosema tu hauhitaji kwenda nje ya nchi kupata hizo huduma. Tunahudumia pale wa Tanzania, tunahudumia watu wa nchi za jirani nyingi tu hizi, Komoro, Zambia, Malawi, Kongo, Rwanda na Burundi, Uganda na baadhi wanaotokea Kenya, kwa sababu gharama zetu ziko chini zaidi. Mwisho kabisa nishukuru tu serikali kwa uwekezaji mkubwa kwa rasilimali watu sisi tuliokuwepo pale na vifaa mbalimbali. Kwa naombea amani tu wote. Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana Prof.
Asante.
Tunakushukuru sana Profesa, tumekuwa na mazungumzo mazuri sana, lakini naamini mtazamaji wa Upendo TV kuna kikubwa ambacho umejifunza, hususan kubadilisha mtindo wa maisha.
Asante sana.
Na wakati ukibadilisha mtindo wa maisha, usisahau kupima afya yako mara kwa mara. Profesa ametuambia angalau mara moja kwa mwaka uwe unafanya check up ya mwili wako ili kujua afya ikoje.